Nataka nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Njia ya kutoka kwenye jaribu ipo pale pale kwenye jaribu.
Amen.
Kuna mtu amenielewa? Sema amina.
Amina.
Njia ya kutoka kwenye jaribu lako iko pale pale kwenye jaribu.
Yes. Amen.
Njia ya kutoka kwenye shida unayopitia iko pale pale kwenye shida yako.
Amina. Amen.
Maandiko yanasema kila jaribu liingiapo lina nini? Lina mlango wake wa kutokea.
Na mlango wake wa kutokea. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Tatizo hauoni mlango ni kwa sababu unapenda kulalamika.
Amina.
Njia ya kukutoa kwenye shida unayopitia iko pale pale.
Amen.
Njia ya kushinda jaribu lako wewe iko pale pale.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Usije ukakimbia majaribu unapoanza kulalamika, oh, mimi yamenizidi, yamefika hapa, nimechoka, nimechoka. Unaposema nimechoka, unapoteza sifa ya Mungu kuleta njia kwako.
Amen.
Maandiko yanasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza.
Yes. Kimya.
Sema amina.
Amen.
Ili unyamaze kimya, manake wewe unapopita kwenye shida, mwambie Yesu, naomba pita na mimi kwenye shida, alafu ukipita na mimi nifanyie njia, nikivuka naenda kunyamaza kimya kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Amen. Amen. Yes.
Hakuna namna utavuka bila Mungu kuwa karibu na wewe.
Yes.
Hakuna namna utafanikiwa bila Mungu kuwa karibu na wewe.
Yes.
Jawabu sahihi la wewe kufanikiwa lipo katika hayo magumu unayopitia.
Amina.
Njia sahihi ya kuinuka kiuchumi iko hapo unapopitia kwenye tatizo.
Yes. Amina.
Ukipangalia vizuri hapo hapo unaenda kuvuka.
Yes. Amen.
Kuna mwimbaji aliimba majaribu ni mtaji. Sema amina.
Amina.
Mungu anapompitisha mtu kwenye jaribu hampitishi bure.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu anaelewa? Sema amina.
Amina.
Kama hili ni bonde, sema amina.
Amen.
Ili Mungu akuvushe hapa, manake mbele amekuandalia baraka.
Amina.
Ukipita hapa kwenye machungu, ukienda kesho unaenda kubarikiwa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes.
Mungu huwa hamuinui mtu aliyesimama hivi, hapana.
Hapana.
Hakuna anayeweza kuruka akiwa amesimama hivi.
Amen.
Utarukaje? Lazima akushushe kwanza ndo uruke. Kumbe hata wewe ili uinuke kiuchumi, lazima Mungu akuporomoshe kwanza kidogo, alafu akikuinua na kuinua mara mbili zaidi ya pale ulipokuwa.
Amina. Yes. Amina. Chapa, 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 makofi makubwa. Yes.
Mungu akitaka kukuponya kwanza anaweza akaleta ugonjwa, watu akasema huyu anakufa leo, huyu asubuhi haifiki anakufa huyu hapa.
Yes. Amen. Yes.
Wanaposema anakufa, ndio pale Mungu anamtuma malaika yake anakuinua.
Amen.
Kumbuka, hakuna mtu ambaye Mungu anaweza kumwamini kumpa baraka kubwa kama hajampitisha kwenye vipimo.
Amen.
Mungu hawezi kukubariki Mama Nadia kama hajakupa mitihani.
Amen.
Akitaka Mungu kukuinua viwango vya juu, atakuletea kwanza pesa kidogo, ili aangalie, je, kile kidogo unaweza ukakihendo?
Amen. Yes.
Mungu anapenda kukaa karibu na watu ambao wanamtumaini.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mungu hupenda sana kutembea na wale watoto wake ambao wameacha dhambi, wameacha mabaya, wameacha kutegemea waganga, wanamtegemea Mungu peke yake.
Yes. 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 Amina.
Hupenda kujisogeza karibu nao.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Hata kama watu wanakuona ni dhaifu kwa mwili wa nje, wanakuona hauna kitu, ni kweli hauna pesa, ni kweli haujasoma, ni kweli hauna mali, lakini Mungu akiwa karibu na wewe ana uwezo wa kukuinua kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amina. Yes.
Nani yuko hapa aseme amina kubwa?
Amina.
Mungu hupenda kukaa karibu na watoto wake, na anapokusogelea Mungu anabadilisha historia ya maisha yako pale pale.
Yes. Amen. Amen.
Kawaida ya Mungu anaitwa Emmanuel.
Yes.
Anaitwa nani?
Emmanuel.
Mungu karibu ya wanadamu.
Amen.
Mungu pamoja na wanadamu.
Amen.
Mungu anayeishi katikati ya wanadamu.
Amina.
Mungu anayetembea karibu na nani?
Na wanadamu.
Na wanadamu.
Yes.
Aliye karibu na Mungu huwa hakwami.
Ndio.
Vitu vyako vinakwama ni kwa sababu upo karibu na mashetani.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ndoa yako inaharibika ni kwa sababu umejiweka karibu na mashosti, umeacha kujiweka karibu na Mungu.
Ndio. Ndio. Amina.
Aliye karibu na Mungu hakwami.
Amen.
Hebu piga vigelegele vingi kama upo hai.
Yes.
Sema amina kubwa. Mtafute Mungu kwanza.
Amina.
Wengine hupenda apendwe na wanadamu, wengine hupendwa apendwe na marafiki.
Yes.
Hapana, marafiki wakikupenda tegemea kuna siku watakuumiza.
Amen.
Marafiki wakikuinua kuna siku utawakela, watakushusha.
Amina.
Marafiki wakikusifia kuna siku utaharibu, watakuponda.
Yes. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Marafiki wakikupa kitu, kesho watakusema bila mimi yule hawezi.
Ndio. Amen.
Rafiki Atakwambia pale amefika kwa mkono wangu mimi.
Yes.
Lakini Yesu wa Nazareti akikuinua, hana kwenda kujadiliana naye. Piga vigele vya juu kabisa.
Yesu. Amen.
Hayupo ambaye aliwahi kumtegemea Mungu alafu akaaibika.
Yes. Yes.
Hakuna.
Hayupo.
Hakuna.
Amen.
Maandiko yanasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Amebarikiwa mtu yule.
Yes.
Kumbe huwezi kubarikiwa kama haujamtegemea Mungu.
Amen.
Hauwezi kubarikiwa.
Yes.
Hakuna baraka za namna hiyo.
Yes.
Kumbuka hata huu tajiri unaoona ni mpaka Mungu akufungulie milango yake ya baraka.
Amen.